Mbona tunakupigia simu zetu upokee? Unatutia wasiwasi.
Miono miono miono.
Kumbe na wewe upo huko.
Mjukuu wangu hana tabia hiyo.
Serikali haiamini uchawi.
Kweli binti yako amegeuzwa baba.
Sasa chochote kitakachomtokea
siku ya leo utaniua.
Msubiri ngoja mimi nifanye mazoezi.
Sura ngeni.
Huko umebadilika.
Bei zote nimechukua mimi nimefaulu mtihani.
Twende tukamwandae.
Ulichokifanya usiku wa leo nitakuwa. Kwa nini unaniambia siku ya leo utaniua? Wewe si umenichomea kwa mwalimu? Kesho tutaonana. Mama, nilikuwa nacheza. Ghafla Badili amenitokea. Niambia siku ya leo ataniua.
Kwani yeye ni mchawi mpaka kutokee?
Sijajua, lakini yeye kanitokea kimuujiza.
Amekuja kimuujiza? Na kwa nini anakuambia maneno mazito hivyo mwanangu? Na kwa nini anakuambia maneno hayo?
Mwalimu aliniambia niandike majina ya kupiga makelele. Nikamwandika jina akachapa.
Ndo anakuja kukuambia maneno mazito hivyo?
Ndio.
Ase, sio maneno mazuri. Hem, twende kwa babu yake. Twende mwanangu. Hiyo kauli sio nzuri kabisa.
Mjukuu wangu, mbona sikuelewi?
Babu, leo na hasira. Tena na hasira sana.
Hasira gani mjukuu wangu?
Kuna mtu kanikera. Tena sana sana. Sijui nifanye nini.
Ni nani huyo amekukera?
Kanichomea kwa mwalimu, nimepigwa mpaka matako yote yanauma.
Pole sana mjukuu wangu.
Asante.
Lakini dawa yake ipo.
Dawa gani?
Njoo nikueleze mjukuu wangu.
Haha.
Wewe kamanda wangu. Kamanda wangu wewe. Na kutegemea. Sawa? Sasa chukua begi, peleka ndani. Kamanda huyo. Nakutegemea babu.
Karibuni wageni wangu.
Asante za kazi.
Salama, habari ya juu?
Mimi ujio wangu hapa ni kwa ajili ya mjukuu wako Fadhili.
Mjukuu wangu Fadhili?
Ndio.
Nakusikiliza.
Amemtokea mwanangu kwa njia ya kimiujiza. Anamwambia usiku wa leo atamuua. Sasa nimekuja kuongea.
Hakika Fadhili ndio kaongea?
Fadhili huyu huyu mjukuu wako akiendelea, tatizo mwanangu lolote litakalomtokea sitawaelewa.
Naomba unisikilize. Sawa? Fadhili namjua mimi, mjukuu wangu hana tabia hiyo. Hiyo tabia kaianza lini?
Mjukuu wako huyu huyu Fadhili ndiye kamtokea mwanangu mimi. Anamwambia maneno magumu. Sasa chochote kitakachomtokea mwanangu usiku wa leo hatutaelewa.
Mjukuu wangu hana tabia hiyo.
Sasa nyie kama ni wachawi endeleeni. Na natoka hapa ninaenda huko mbele. Naenda kutoa taarifa. Wow. Wow, shangazi wao, mwanangu wao. Karibu. Wazima. Karibu mwaya. Nzuri, karibu za huko. Wazima. Franci, hem chukua begi la dada yako kwanza. Niingie ndani. Niliwamisi. Hey. Jamani, hata taarifa mwanangu. Hebu angalia sasa umekuta hatupo. Franci, peleka hiyo begi. Karibu. Za huko tokako. Wazima.
Wazima.
Jamani.
Niliwamisi.
Kweli. Karibu.
Asante. Na huko umebadilika.
Umebadilika?
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Hamna bwana. Siku nyingi hauji.
Na huko watu wanakusalimia.
Wasalimike sana mwanangu. Wasalimike sana. Hasa mwanangu, kukutoa taarifa hatujapika. Kwa hiyo ngoja twende tukapike pike, sawa? Karibu ndani.
Asante.
Asante kwa chakula.
Asante na wewe mjukuu wangu kwa kula chakula. Lakini kesho mjukuu wangu nitakupikia ubwabwa. Sawa mjukuu wangu? Sio kila siku tunakula ugali. Leo tunakula ugali, kesho tunakula ubwabwa. Sawa mjukuu wangu?
Na babu, na mtu nimemchezesha.
Naam. Umemchezesha leo?
Nimemchezesha wewe.
Hujamfanyia kitu chochote kibaya?
Hapana.
Safi sana babu. Sasa siku nyingine akikuletea masiala na ujinga ujinga wake ule wa shuleni ule, sawa? Unamgeuza bata tumtengeneze supu. Sawa babu? Mimi babu yako enzi zangu kwa mtu anitishi tishi ovyo ovyo. Sasa kafunika vizuri chakula chako umeshiba babu. Sawa? Hata baadaye utakula. Akafunika. Ah, jembe hilo babu. Namna hiyo. Piga tunatengeneza supu.
Alafu mwanangu, inabidi kesho twende tukafue nguo.
Ni chafu sana.
Manake nguo ni nyingi sana, ni chafu na Kuna muda mrefu kweli sijafua.
Tangu nimefika.
Mbona kuja?